Kanyari. Ni kama Kanyari anawaoa by force. Hebu jueni kudifferentiate event. Hapa si kwa kanisa na si event ya Kanyari. Hapa ni mtu amepoteza mama, Kanyari amepoteza mama ya watoto wake, na it does not have anything to do with you. Kama Nyawira wa Kamotho, uko na tabia mbaya sana. Nimeona umeamushwa two different occasion, unaenda kukaa beside Kanyari as if wewe ni family member. Kanyari amekaa kwa mali ya kuview mwili mbele pale, na wewe unaenda unakaa chini unaamushwa. In a different event unaenda unakaa tena kando na Kanyari unaamushwa. Hii si ile mchezo mnafanyanga huko kwa kanisa na upuzi. Hii si upuzi, na ndio maana hata Betty alisema sitaki hata yeye huyo Kanyari ajue. Niliona Kawira naye mjinga mwingine anaposti jana ati Kanyari told me you are in ICU. Betty amekufa, alikuwa hataki vitu zake zikiwa kwa public, ndio sasa tukuone vile uko relevant. Ni kama mnashindania nani Kanyari anajua sana, nani anapenda sana, nani anaambia vitu zake sana. Unakuja unaandika kwa post ati Kanyari told me you are in ICU this morning. Are you a doctor? Wewe hata ukiambiwa hiyo ugonjwa na Kimeru unaweza ukaelewa? Huh? Why is it that you lack manners this much? Why is it that you show your desperation in public this much? Hamwezi kuwa na heshima? Hamwezi jipenda? Hamwezi mkajiheshimu? Like seriously? This is serious business. Iko na watu very serious, very senior people wenye wamekuwa wakipanga hizo mazishi, and then kwa ujinga yako, upuzi wako, unataka kujionyesha how relevant to watu. Kanyari. Nyinyi ni wajinga sana wasichana, na ndio maana hata kama mlisema Kanyari hakuambiwa, hata ni vizuri hakuambiwa. Hii maneno saa hii hakuna mtu angekuwa anajua, hakuna mtu angekuwa anajua. Hamuna heshima kabisa, mumejikosea heshima. Kanyari, na wewe una mourn your ex-wife. This is not your wife and this is not your own event. Hapa ni mtu amepoteza bibi yake. Hii ni event inabebwa na bwana ya Betty, si wewe. Wewe ni baba ya watoto, unafaa kukaa chini, unapewa direction. Hizi message, oh, nimeambiwa pole na nani, nimeambiwa pole na nani, tunakuheshimu kwa hiyo yote, lakini this is not your event. You are not the one who have lost the wife. The husband has lost the wife, na ndiye ana coordinate mazishi ya bibi yake. Toa hizo matakataka zako za wale wao wasichana na matakataka zao za kanisa kwa event, kwa mazishi ya Betty. It's so shameful, by the way. We respect you as the father, lakini hawa watu wako wafuge mahali mnafanyanga mchezo, mtafanya mchezo huko when everything else is done, because this is shameful. Hayo tu kwa sasa.